Mimi kwa majina naitwa Kolo, spika wa bunge hili la Embakasi chapter. Mimi leo nataka kusema tu asanteni sana wabunge wenzangu kwa mchango ambao umeleta kwa mada ambayo imekuwa. Mimi kidogo nikienda kwa mada naweza sema hivi. Sana sana nataka order, order, order bwana, order tafadhali, order. Mimi naweza sema ya kwamba mimi hapa awali pia mimi nimeshaikuwa security officer, na hii kazi ya security officer ni kazi ngumu. Kitambo hata sio watu wasianze kutuambia ama kutudanganya kwamba Ruto ndiye anabadilisha hii jina ya watchman kutoka kwa watchman kukuja kwa security officer. Hiyo nayo itakuwa ni uongo.
Uongo tupu, si nimesema wao ni waongo.
Hiyo majina ya watchman ilikuwa inatumika na mababu zetu kule nyuma na mababa zetu wale wakongwe kabisa. Wakati Uhuru Kenyatta ameingia kwa hiyo uongozi, ndio watu wameanza kuita hao watu majina mawili, security officer na soja. Kwa Kiswahili wanaitwa soja, kwa Kizungu wanaitwa security officer. So mimi naweza sema sio Ruto ati ndiye anataka kubadilisha majina ya hao watu. Hiyo itakuwa ni uongo. Mimi ile kitu naweza sema ni hivi. President, umefanya vizuri kuita hao watu, lakini isikuwa umeita hao watu kwa sababu ya kukaa na wao tu kwa kuwadanganya, kuwadanganya. Kaa na wao kwa kumaanisha hao watu wanafanya kazi mzuri sana. Hawa ma security officer hao ndio wameangalia hii nchi, wamejitolea, wanaleta usalama, na hao watu hawana hata weapon ambayo wanasema watu wanajilinda nayo. Hao watu ile kitu wako nayo ni rungu tu. So ninaomba tafadhali, vile umeita hao watu, jua maslahi yao. Isikuwe tu umewaita huko kuanza kuwadanganya kuwadanganya na unawapea 3000 ambaye haiendi kuwasaidia. Ile kitu ambayo unafaa uangalie ni maslahi yao. Hao watu wanateseka sana. Hao watu wanadhulumiwa sana. Kwanza sana sana kwa hizi kampuni ndogo ndogo hizi ambazo zinalipa hao watu mshahara duni. Hao watu unapata wengine wanalipwa 10,000, 8,000, 10,000, 12,000 ambaye hata ni pesa yenye hata saa hii hata isaidii mtu.
6,000, 6,000.
So ile kitu ambayo ungekuwa unasaidia hao watu ni kuongezea hao watu pesa. Hao ma security officer, ongezea hao watu pesa. Kuna wakati mlikuwa mmesema ati hao watu waende watafute namba ya kazi zao ili mshahara yao iende isonge, sijui ilikuwa inafika 30,000. Hiyo vitu ilienda ikapotea. Watu walienda wakatafuta hizo pin number na hawakuongezewa mshahara. Mimi kama spika wa bunge la mwananchi, ile kitu naweza omba tafadhali president, ongeza mshahara ya hao watu.
Kabisa.
Hao watu wanateseka, hao watu wanahangaika.
Kweli. Namaliza na limonia bwana.
Sio kwa sababu ya kuwapea watu waite uende wadanganywe wapatie 3000.
Hiyo ni ukweli.
Ongezea hao watu mshahara.
Wisdom.
Punguza mshahara hata ya magavana na maseneta, sijui na wabunge, hao watu wako kwa serikali yako.
Kabisa.
Hao watu ndio punguza mshahara wao, patiana hao watu mshahara.
Ni ukweli.
Hao watu wanapata mshahara kidogo sana na wanafanya kazi ngumu.
Bila
Hao watu wanalala kwa baridi, hao watu wanateseka, wanahangaika, wengine wanapigwa na wezi, lakini ukienda mshahara yao ni mshahara kidogo.
Nimonia inawaua. Hiyo ni ukweli.
So mimi ile kitu naweza sema, angalia mshahara ya hao ma security officer, sio kuwapatia tu jina. Jina haiwezi saidia hao watu.
Huwezi kula jina
Ile kitu inasaidia hao watu ni mshahara na pesa mzuri, na kuangalia vile wanafanya kazi, mahali wanafanya kazi ikuwe mahali pazuri.
kabisa. Kabisa.
Hiyo tu ndio kitu utakuwa umesaidia hao watu. Na mimi nataka kuambia president, kwa sababu umeita watu wengi State House ukiwadanganya, tafadhali ukiuita hao watu, ita hao watu na unamaanisha, sio tu kuita hao watu na unaenda unadanganya unadanganya na unawapea 3000,
Itaka sisi.
Kweli.
wakitoka huko wanatoka kama wamefurahia, na baadaye hakuna kitu unawafanyia.
Hey,
Ita hao watu na unamaanisha. Ukiita hao watu wafanyie ile kitu ambayo umewaitia, sio tu kuwaita na kwenda kuanza kuwadanganya kuwadanganya.
tudenyo.
Mimi nasema endelea kuita watu. Kama ni State House, ita hao, kwa sababu mimi nafurahia, kwa sababu wewe ndio kiongozi ambaye unaita kila mtu huko State House.
Two term.
Eh.
But mimi ile kitu naomba, ita ukimaanisha.
Hata uite one time tukuje.
Hiyo tu ndio, sio kuita na kuwadanganya.
Hata sisi tukuje.
Hata hao unasikia hao watu wa one term pia wakaapa.
Hata sisi one time tukuje.
Muende kwa Gachagua.
Usikuwe na ubaguzi vile nimesikia hapa.
Hakuna. Tunaenda kwa William Ruto.
Oda oda kidogo. Usisikie maneno ya kule.
We order.
Kuna mbunge amekuwa hapa, mbunge mzee mkongwe, akakuja hapa akaanza kusema Ati wale watu ambao wanakupinga ati wachane nao, ukiingia uwategue. Hapana, wewe ni kiongozi.
Ati.
Wachana na hao watu.
Si ndio?
Hata hao watu wa one term, ita tu hao watu kwa State House.
Wote waongeleshe.
Njaa
Wale watu wewe ndio utawabadilisha.
Si ndio?
Ukiwaita utakuja kuwabadilisha.
Si ndio?
So mimi nasema watu wa bunge wale tuko kwa bunge, kila mtu aendelee kupiga ile kuangalia ile mambo ambayo watu wanafanya huko huko, na nataka kuomba tafadhali, hii naomba kwa yule aspirant ambaye anaenda kusimama ambaye anaitwa Osoi, tafadhali huyu kijana anakupigania sana.
Osoi Junior ako sawa.
Huyu kijana anajiita Osoi Junior. Tafadhali angalia huyu kijana, hata siku moja ita huyu kijana akuje huko na bunge lake ambalo ni la Embakasi chapter.
Tuko na yeye.
Sio tu kijana kukujitolea kila siku anakuja kukusifu kusifu, na wewe umemwachilia na huyu kijana anakupigania. Mimi kama spika wa ile bunge, tafadhali naomba, tafadhali angalia huyu kijana. So hawa vijana ambao wanakuja hapa wanawaita, wanawapigania, wanawapigania, wanawatetea.
Wakina Sifuna.
Tafadhali nawaita kama huyu mama huyu amelilia Sifuna.
Jakadala
Sifuna, ita huyu kijana. Kuna yule Magwanda anaitwa nani?
Magwanga.
Huyu Magwanga, tafadhali mimi kama spika, huyu Magwanga anakulilia kila siku kila siku hapa. Huyu ni kijana wako, ita yeye tafadhali, panga yeye na bunge lake hapa, kwa sababu anauza sera zake. So naomba tafadhali wale watu ambao wanauza sera, Jakadala hata ndio huyo hapa.
Jakadala.
Tafadhali ule wa Jakadala, mahali Jakadala hapo, ita Jakadala tafadhali.
Ruto weka mawe bwana. Mimi. George Ruto weka mawe.
Hawa ni vijana wanauza sera zenu hapa na wanauza sera zenu Kenya mzima
Kasi
Tuko njaa, ground ni mbaya.
na wanaonekana, lakini wako njaa.
Embakasi East ni ya George Ruto.
Ground ina wanasema ground ni mbaya.
Mimi ni mbaya.
Tuna support two term na kuna kitu, ground ni mbaya.
Ruto. Tuko njaa bwana.
Order,
Ground ni mbaya Ruto.
Hatutakubali.
order, order, order.
Hatutakubali kupigwa kitu.
Wale wa Ruto wanasema Ruto wakumbuke.
Ruto. Yeah.
Huyu the heart of lion anaomba akisema, tafadhali Mr.
Heart of lion. Ground ni mbaya Ruto.
Ruto ona yeye.
Roho ya Simba.
Nione Mr. President bane.
Ambia Ruto ground ni mbaya.
Nitoe tu kwa gunia pia mimi.
Asante.